Nini sasa unafanya? Wewe, acha ujinga.
Mshenzi wako ni
umfanye nini? Twende bana huku. Twende huku bana. Mama J. Hebu twende huku. Mama J, acha ujinga. Tundo.
Yaani mshenzi.
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.
Jadu, habari yako?
Salama tu boss, karibu.
Asante.
Habari ya wewe?
Hali ni vipi?
Kiukweli bosi wangu, ni heri umekuja. Maana ningekueleza kwa simu, sidhani kama ungenielewa, na pia sidhani kama ungejitosheleza. Nilikuwa naomba leo uitishe kikao hapa, niongee yote ambayo yananitatiza katika moyo wangu. Maana humu ndani kuna wageni bosi wangu, na sikutaka kukupigia simu, nilisubiri uje.
Nyie. Nyie. Wapi?
Bora kuwa na paka kuliko kuwa na mbwa. Paka atakula panya, mbwa atakula nyama. Bora kuwa single kuliko mahusiano. Yakianza huwa viral, ila ukitendwa utaomba po. Haya maumivu nayopata, moyo wangu nahisi kuwaka, mwili wangu unadhoofika, kichwa changu mpaka kina data. Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi.
Halo Afande James.
Mr. Katamwa, kuna taarifa hapa sio nzuri kidogo, ila kwa sababu nyinyi ni watu wa karibu, itabidi nisaliti kazi yangu nijue namna ya kuwasaidia.
Unasema?
Nasema hivi, naomba unisikilize kwa umakini. Kuna taarifa hapa sio nzuri. Sijui unanielewa? Huyo mke wako huyo, unanielewa Katamwa?
Ndio.
Huyo mke wako amehusika kumteka Hani. Yeye ndiye aliyewatuma vijana. Sasa naomba unisikilize. Maaskari wametumwa kuja kumkamata mke wako. Sasa msaada wangu kwako hapo.
Hebu sasa
hakuna cha kujadili. Hakikisha mke wako akimbie. Wanakaribia kufika hapo mahakamani.
Sawa, asante. Shukrani.
Kwani vipi? Kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Mama J,
Kumbe naishi na jambazi, si ndio? Ina maana wewe sasa unamiliki kikosi.
Mimi?
Ndio, unauliza umfahamu?
Kumbe ndio maana una ubondia wa kupigana, si ndio?
Eh? Ama kweli mbwa ni mbwa. Mbwa ni mbwa. Haya, mnaelekea wapi? Eh? Mrudini hapa. Wacha geti kidogo tu wazi. Safari mnataka kutoroka, mnaenda wapi? Kwanza huyu mlinzi yuko wapi? Eh? Aya, rudini hapa. Kaa hapa. Kaa hapa haraka. Na maongezi na nyie kwanza. Hivi nyie mbwa mnalaje mpaka saa hizi? Eh? Nimewalaza kwenye hilo banda muwe wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka. Hivi mnajua kwa nini mwafukuza wafanyakazi wote? Eh?
Wewe ndio umehusika kumteka Hani. Unajifanya ufahamu. Sasa magaidi wenzako wamekamatwa. Wamekula kipigo na wameshakutaja kwamba wewe unahusika, ndio umewatuma. Sasa nisikilize. Kwa heshima yangu, Afande James amesema ukimbie. Maana maaskari wanakuja, wapo njiani. Wanakuja kukamata.
Usinipe kesi nyingine, nyanyuka uwahi, utoroke. Utakapoenda utajua mwenyewe.
Sikilizeni niwaambie. Kwa sababu niliona wafanyakazi mlijileta wenyewe. Sasa naona ni bora wale ambao niliwafukuza kuliko nyinyi mbwa. Mnielewa? Ana. Ana. Hana. Skola. Mwito na Sharks yote mje hapa.
John, hapa ndo nyumbani kwa bosi?
Ndio, hapa ni nyumbani kwa bosi.
Kumbe hofu yangu ilikuwa sahihi. Mbona kuna mateso makali?
Aha, Doli. Ukweli ni kwamba bosi hapa atakuwa hayupo. Na huyu mama mimi namfahamu. Ni ndugu wa bosi. Na huyu mama namfahamu, ni mkorofi. Na hata wafanyakazi wengi wanalalamikia. Lakini hawa wanaofokewa hapa ni wageni kwenye macho yangu.
Sasa nyie mbwa, mmeona watoto wangu hawa? Eh? Sasa sitaki mtoto wangu yoyote nguo zake ziwe chafu. Alafu pia mtawajibika na mambo yote ya usafi humu ndani. Kufua, kudeki, kuosha vyombo pia na kupika chakula cha humu ndani. Kila kitu mtafanya humu ndani. Sawa?
Wewe shetani. Inatosha sasa.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai.
Bosi wangu, hawa ndo wageni niliokuambia. Na ndio maana nikakwambia kuna umuhimu wa kuitisha kikao.
John, hivi kwa nini unapenda kuja nyumbani kwangu bila taarifa? Hivi unajua John, wewe ni mfanyakazi tu na wala sio bosi. Mimi ni ndugu yake bosi. Kwa hiyo mimi ni bosi wako. Kuwa na adabu.
Nisikilize we mama. Hivi ndugu wa bosi na mtoto wa bosi, nani anafaa kuitwa bosi?
What?
No what?
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai.
Muda ukifika utamjua tu. Na nilishawahi kukwambia kamdomo katakuponza.
Hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai.
Boss John, Mimi naona kikao kianzie hapa hapa. Maana tukisema tusubiri viti tutachelewa. Ila kwa heshima kuna mtu mmoja tu ndio inaompaswa kukaa. Maana ndio bosi wetu wote hapa.
Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we.
Umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache.
Habari yako Mr. Katamwa?
Salama. Karibu.
Asante. Sisi ni wageni wako.
Oh. Karibuni sana.
Shukuru. Katamwa, kuna shida na mke wako.
Mke wangu?
Ndio.
Mke wangu mimi mbona tushaachana kitambo? Yaani inakaribia wiki ya pili sasa tangu tugombane na tumeachana. Sina mke kwa sasa.
Sasa jamani, leo nimeamua kuwaambia ukweli, sababu wapo ambao wanalifahamu hili na wapo ambao hawalifahamu hili. Huyu mtoto mnayemuona hapa ndiye mmiliki halali wa hii nyumba na mali zote zilizokuwepo humu ndani, na mali zote anazozimiliki bosi wetu Bayoyo Maji. Na huyu mtoto mnayemuona hapa ndio bosi wetu, anaitwa Natasha Bayoyo Maji.
Okay. Bila shaka unanifahamu.
Ndio, nakufahamu.
Naweza tukasearch ndani?
Sawa, haina shida. Nendeni tu mkasearch.
Sawa. Mary.
Ndio mkuu.
Nenda kasearch ndani.
Sawa mkuu.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai. Una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona.
Jadu, hivi Jadu umechanganyikiwa? Bayoyo ni ndugu yangu mimi. Mimi ni mtoto wa mjomba wangu Bayoyo.
Mimi nimeingia hapa ndani hakuna mke wala mtoto. Kwa nini mimi nisipewe hizo taarifa mapema? Huyu mtoto ni wa wapi? Eh? Nisemfahamu mimi mapema.
We mama we. We mama, kati ya wewe na mimi nani aliyemkuta mwenzio ndani ya hii nyumba? Najua kwa sasa jibu unalo. Sasa usichokifahamu, bosi wangu alikuwa na mke. Na tena walikuwa wanapendana sana. Ila isipokuwa shida ilikuwa kwa shamba boy aliyekuja kumwagilia bustani zote na haya maua unayoyaona yanapendeza. Na huyo shamba boy ndio aliyekuja kumlagai mke wa bosi na kuwa naye kimahusiano. Tena haikuishia hapo. Mke wa bosi alitoroka na shamba boy na kwenda pasipojulikana. Na hapo ndipo bosi wangu alipovurugwa na kuchanganyikiwa zaidi. Na kikubwa kilichomvuruga ni mkewe kuondoka na ujauzito wa miezi miwili. Na ujauzito ulikuwa ni wa kwake bosi. Maana bosi aliposafiri alimwacha mkewe na ujauzito wa mwezi mmoja. Na baada ya bosi wangu kurudi ndipo alipokutana na upuuzi kama huu. Na mwanamke mwenyewe ndio huyo hapa.
Mkuu hayupo.
Hayupo?
Ndio.
Samahani kwa usumbufu.
Sawa. Karibuni tena.
Haya.
Na kama bosi Bayoyo hayupo, huyu mnayemuona ndio bosi wetu.
Jadi, ina maana ulinidanganya? Kwa nini ulinidanganya? Muda wote huo najua wewe ni baba yangu. Kwa nini Jadi?
Huyu shetani unayemuona hapa ndiye aliyesababisha mimi kukudanganya. Sababu kama angejua wewe ni mtoto wa bosi, basi angekuua. Na kwa hiyo udanganyifu wote uliotokea hapa ni kwa ajili ya kumzunguka huyu shetani.
We mama, yaani mateso yote ulionipa mwenzako nimeshafanyia mazoezi kabla ya kufika kwako. Hivi umeshawahi kupitia mateso ya kulisha kinyesi cha binadamu?
Sasa mimi nilipitia mateso ya kulishwa kinyesi cha binadamu na nikakifinyanga kama tungi la ugali.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada. Una mke nyumbani unatangaza umtaki, kila kukicha lawama. Yule mama Idi alikusaidia kipindi unaumwa, unataka kumwacha kisa umepata dogo dogo kimwana. Yule mama Idi alikusaidia kipindi unaumwa, unataka kumwacha kisa umepata dogo dogo kimwana. Chunga familia inakuangalia,
Hawawezi kuwa wenyewe,
usipoangalia watateketea.
wataliwa na mwewe.
Chunga familia inakulilia,
Hawawezi kuwa wenyewe,
usipoangalia ndugu utalia.
wataliwa na mwewe.
Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kwenye vilabu vya pombe kutwa mitungi sigara kwa sana. Ushakuwa mtu mzima lakini ujipendi hivi kwa nini bwana? Kutwa unashinda pa watoto wanalala njaa. Kutwa unakesha pa watoto wanalala njaa.
Ulishambiwa wache mabaya unayofanya kwa mkaidi bara, ama una laana ya baba na mama inakupa kicha. Ulishambiwa wache mabaya unayofanya kwa mkaidi bara, ama una laana ya baba na mama inakupa kicha. We angalia sana mambo nayofanya, unakokwenda uko siko, walinde watoto, ipo siku takwama, una leo na kesho.
Wape elimu mazuri malezi ya baba na mama, sio kukicha pombe. Ona kutwa unashinda pa watoto wanalala njaa. Kutwa unakesha pa watoto wanalala njaa.
Ulishambiwa wache mabaya unayofanya kwa mkaidi bara, ama una laana ya baba na mama inakupa kicha. Ulishambiwa wache mabaya unayofanya kwa mkaidi bara, ama una laana ya baba na mama inakupa kicha.